Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na utakuta tumekutana kwenye zote ambazo zinatunda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Leo ndo sema kwamba leo ndo siku yenyewe bana jamani, kila mtu lazima aonyeshe upendo kwa mtu yule ambaye anayempenda. Watu wanaozidi kushow love, wanaonyesha jinsi gani wao wanaonyesha upendo kwa wapenzi wao, vitu kama hivyo. Kusah naye pia ameamua kushow love kwa mpenzi wake ambaye ni Aunty Ezekiel kwa kuposti picha moja safi makini kabisa na kuonyesha na kuandika kile ambacho kiko moyoni mwake kwamba yeye ni mwanamke ambaye ni special kwake, anampenda. Wakina Harmonize wakiwa wanalia kwamba wapo single, lakini kuna watu wanaenjoy maisha. Kina Meja Kunta akiwa anajipendekeza kuposti picha za ma ex wao na kuwafanya kuwa ma Valentine wao, lakini bado wanawake wanawakataa. Lakini kuna watu kama kina Kusah bado wao wanaenjoy mapenzi kabisa na wapenzi wao ambao waliwachagua. Maisha yanaendelea. Nyie mnamuita ni shangazi, mara umri umekwenda, lakini yeye kwake anaenjoy, anapata furaha, anapata kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Aunty Ezekiel na Kusah wanaenjoy maisha sana tu, licha kuwa watu mnaoita ni shangazi, mara ni nani, mara ni nini, ila maisha kwao ni burudani kabisa. Hawana shida, no stress, wanaishi maisha ambayo wanayataka. Sasa Kusah bana akaweza kuposti hiyo picha na akaja akaandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuelezea hisia zake kwenda kwa mwanamke wake ambaye anampenda ambaye ni Aunty Ezekiel. Na mimi nitakusogezea ujumbe huu alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya huyu mzee baba kuposti ujumbe wa kwake kwenda kwa mke wake. Amesema kwamba Happy Valentine's Day mama watoto wangu. Nakupenda sana. Muda sasa umepita tangu tumekuwa pamoja. Nimeona mema yako mengi sana. Si kwangu tu, kwa familia yako kwa ujumla. Wewe ni bora sana na nina mengi ya kusema sina, na mengi ya kusema sina, ila jua tu wewe ni moja kati ya wale wengi nathamini sana, naheshimu na kujali hilo, na kupenda sana kipenzi changu Aunty Ezekiel. Wewe ni mwanamke mwema sana. Dulla Makabila akaja akasema kwamba Kusah, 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 Kusah kijana wangu, na kuita mara tatu. Weka akiba ya maneno ili akili yako ikija kurudi ujue pa kuanzia. Huyo dada uhodari wake ni kwenye kupiga mlipu kwanza, alafu kipaji cha kuigiza ndo kinafata. Huyo sio kwamba jamani, haya mambo ni moto, hongera sana. Wasikomba woza pendaneni mpaka mbinguni. Yani kifupi ni kwamba mpaka mpigiwe makofi na watu walioko huko juu. Mahaba yenu yawe ya moto kweli kweli. Wasema ndiye anayekutoa kimziki huyo, mheshimu sana. Yani huyo ndo nyota yako. Ukimwacha mwanamke basi na wewe utakuwa umepotea kimziki. Komaa kabisa na huyu mwanamke, usije ukaachana naye, unless otherwise utakuja kupotea kwenye mziki endapo utaamua kuachana na huyu mwanamke. Wanamuonya kwamba huyu ndo mwanamke wako ambaye anakupatia ndo nyota yako, yani ndo nyota ya mchezo. Kwa hiyo jitahidi sana umng'ang'anie, jitahidi sana ubaki naye. Ukijichanganya siku moja ukasema umwache, basi utapotea kabisa kwenye mziki, utapotea kwenye game. Kwa hiyo jitahidi sana, fanya yote, lakini mwanamke usije ukamwacha. Unasema kwamba nilikuwa bila, kumbe bado mko ngangali. Nilikuwa sijui kama bado mnapendana, kumbe bado mko pamoja. Unasema sasa wewe ni Muislamu, unaishije na mwanamke bila kuoa kaka? Fanya mpango basi uweze kumuoa huyu mwanamke, sio naishi naye tu alafu mnaishi kishikaji, afu wewe ni Muislamu, dini inazuia hiyo mzee baba. Jitahidi umuoe huyu mwanamke awe mkeo kabisa official. Jitahidi umuoe huyu mwanamke awe mkeo. Wanamwambia wadau ajitahidi sana, ajitahidi basi asiishi na mwanamke ambaye hajafunga nendo wakati yeye ni Muislamu, ajitahidi aweze kumuoa rasmi. Wasema sasa wewe ni Muislamu, okay, anasema kwamba umelogwa wewe, sio akili zako. Hivi kabisa wewe ni wa kumpenda huyu mwanamke kabisa kwa akili zako zote, unampenda kabisa huyu mwanamke ambaye katumika sana, alafu na wewe tunakuja kujisifu na mwanamke. Kwa kweli kuna dawa ambazo ni vigumu sana ndugu yako akilogwa kujitoa kule, ni kazi. Yaani mimi mpaka nakuonea huruma sana mzee baba, pole, lakini yote ni maisha. Kuwa mvumilivu tu, yote yatapita. Kwamba awe mvumilivu, yote yatapita. Hatari sana. Huyu anasema kwamba okay, anyway sisi ni wapenzi tu, watazamaji wa mapenzi ya watu. Lakini tunawashukuru sana kwa kuendelea kuonyesha mnapendana.
Sasa unaenda au unapotezeana muda tu. Unasema kwamba kikubwa amani tu, mengine sisi hatutaki kujua. Heri ya siku ya wapendanao, na sisi tunapendana na tunaopendana nao. Na sisi tunapendana na wale ambao tunapendana nao kweli, wao acha wapendane, na sisi wapo ambao tunapendana nao hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba Ruby akiona hivi mjiandae na vijembe, muda si mrefu. Wanasema kwamba Mungu aendelee kuwapigania, awaweke mkae pamoja hata milele, mkafike mbali zaidi. Wanasema it is Valentine, jamani, kwanza wengine baada ya hapa tuna aise, baadaye watakuwa watu wamechemka kwelikweli sehemu zao za siri. Okay, wanasema kwamba Kusah naona ameshaamua na yeye kuonyesha au kurizika na huyu mwanamke. Inaonekana katulia kabisa, wala hana mbambamba, hana mambo mengi, katulia, hana ujanja tena. Mambo ni moto kwelikweli, mambo ni fire, mambo ni ya kwenda. Huyu anasema kwamba bwana leo vitu ni vya moto kiasi hiki jamani, Insta imechachuka kwelikweli. Huyu anasema kwamba kikubwa amani mwaya jamani, hayo mengine sisi hayatuhusu. Huyu anti na hiki kivulana jamani, hata siwezi kupata mzuka kabisa kulala na huyu mwanamume. Bado ni mdogo sana kwangu, yani siwezi. Wasema sasa anashindwa nini kuthubutu kumuoa huyu mwanamke kama anampenda na amwandikia maneno mazuri kama hayo? Kwa nini asimuoe tu ikajulikana ni mke wake official, sio kuandika tu maneno alafu kuoana hamuwezi. Wanamshauri jamani, ushauri huo. Kama unaweza kuandika maneno hayo, kwa nini usimfanye tu kuwa mkeo kabisa rasmi official, sio kuandika tu maneno kila siku afu kumuoa hauwezi. Wanakushauri mzee baba Kusah, kama unataka kumuoa huyu mwanamke mfanye kuwa mkeo kweli kweli. Wanasema kwamba super mom, super mami, sugar mami aliyewekwa mjini, aliyemweka mjini kijana wake. Huyu anti na hiki vulana kwa kweli sijui kama wanalizishana. Huyu kijana ni mdogo sana, yani hata havutii kwa lolote. Mambo ni fire kweli kweli. Huyu anasema kwamba nawapenda lakini mimi hivyo hivyo, hata kama mnamsema Kusah ni mdogo lakini mimi nawapenda hivyo hivyo. Mungu awabariki tu, wadumu katika mapenzi yao daima. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba wewe mwanafamilia wa 2GETHER Online, basi usisahau kabisa kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapokupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mikubwa ni kusogezea taarifa zote za mastaa wetu popote pale.